Yes, habari ya asubuhi, ni Fundi Martin kutokea maeneo ya stage mpya Malindi Town, na kuna kastori nilikuwa nataka kushare tu kuongea hapa, kama ni jambo unaweza kulisikiza likakufaa ama likakusaidia, itakuwa ni sawa ukilisikiza. Unaelewa vile maisha tunavyoyaishi, maisha ya siku hizi ama maisha life, vile mtu anavyoishi, unaweza kuwa ni maskini wa kawaida, maskini yule maskini tu ana mali na unaishi maisha ya uchochole, maisha ya kung'ang'ana. Lakini hivyo hivyo unaweza kuwa wewe ni maskini, ni tajiri wa mali. Unaweza kuwa ni tajiri wa mali, lakini wewe ni maskini kama wengine, na maisha yako unaishi pia maisha ya kung'ang'ana na tabu na kusumbuka mpaka utakapokufa. Kuna biashara, mimi nafanya biashara, mimi ni fundi. Na kuna katika zile pita pita zangu, kuna vitu nimenotice, kuna vitu tu nimenotice. Mimi sina mashamba, sina ng'ombe, sina nini, lakini kuna vitu nimenotice. Mindset ya mtu inaweza kuwa ndio chanzo. Mindset ya mtu inaweza kuwa ndio chanzo cha maisha yako unayoishi ya shida. Maisha ya kung'ang'ana, yani hata kupata shilingi 1,000 ni mbinde yani. Kupata shilingi 1,000 kwako mpaka uiweke kwa mfuko inakuwa ni issue kubwa sana. Ni utapanda shuka, panda shuka, kusweti mpaka upande wa nyuma ndio upate 1,000. Nimekuja kugundua kuna watu ambao wana mali, watu wana mali tu, wana mali nyingi na ni maskini wa akili na maskini pia wa maisha, maskini wa lifestyle vile wanavyoishi ni maskini, lakini katika background na upande wao wa kimali asset, wana mali nyingi ambazo zikija pengine kuwa kuuzwa, mtu akija kuamua kuuza unaweza kupata pesa yenye inaweza kusukuma maisha yako na ukaishi maisha mengine mazuri, ukajenga nyumba nzuri kama wengine, ukapeleka watoto wako wakasoma shule nzuri kama wengine, na wewe mwenyewe hata mavazi na kula kwako kukabadilika kwa sababu ya zile mali zako umezikalia. Ukipandisha akili unaweza kupata pesa na ukapandisha pia lifestyle yako na ya watoto wako na hata majirani pia. Unajua kuwa maskini anaweza kuwa na dhahabu. Maskini fukara anaweza kuwa na dhahabu na ile dhahabu haitamsaidia mpaka kufa kwake. Anajua ni dhahabu kabisa, kuna dhahabu, lakini ile dhahabu haitamsaidia mpaka kifo chake. Atakufa aache tu iko na itakuja kuvaa ili wengine wenye watakuwa na watakuja kustuka, hii bana ni pesa hii, na wapige biashara na maisha ibadilike. Maskini anaweza kuwa na dhahabu, na kitu ya kwanza akili yake inamwambia ni kitu cha muhimu sana. Of course ni yes, ni kitu cha muhimu, aendelee kukaa nacho akishikilia, hawezi kuuza, apate pesa, abadilishe maisha yake, aendelee kukaa na kile kitu, kwa sababu kitu ya kwanza, hata kama ni kuuza, akiamua kuuza, hawezi kuamini broker. Broker hawezi taka kuona broker anapata kitu hapo. Kwa mfano ni kitu ya milioni 100, broker wewe umeishika hata hujui kama inaweza kufikisha hiyo pesa, lakini broker, ukisikia broker anaweza kula kama milioni zake 5 hapo ama 10, milioni 100 kutoka milioni 10, useme afadhali nikae nayo ama nitupe ama ichezewe tu na watoto. Hiyo ndio ni mentality mbaya ya kimaskini ambayo iko sahihi. Nimeona inasumbua wanadamu na inasumbua watu. Unaweza kuwa na kitu inaweza kuvaa mtu mwingine, na kwako wewe ni takataka, kwako ni uchafu, lakini kwa sababu roho yako ni roho ya sijui ni roho ya kutu, roho ambayo si nzuri, ungetaka kuona mtu mwingine amesaidika. Ile kitu unakaa umeishikilia mpaka dakika ya mwisho iwe haina value tena. Unaona? Hii video nimeifanya kwa sababu mimi mwenyewe nanunua scraps. Simu ambazo zimemaliza kutumika, simu ambayo umeweka nyumbani kama mkepe, umejipeleka kwa fundi ikashindikana, haifai tena kwa matumizi ya binadamu. Zile scrap natoa nanunua. Hiyo video nimeifanya kwa sababu kuna issue fulani nimeiona tu katika maisha. Utakuta mtu ana shamba. Huyu ni binadamu, mtu ako na shamba. Mzee ana shamba.
Kama eka 10. Shamba iko prime, shamba ambayo iko prime. Huyu mzee ako na shamba eka 10. Hizo eka 10, yeye kitu ya kwanza hana nyumba nzuri, hana nyumba nzuri ambayo anaweza kulala. Analala kwa nyumba ambayo haistahili hata kwa matumizi ya binadamu, lakini kwa sababu ni maisha analala pale. Hana nyumba nzuri, nyumba ni ya rumu mbili ama rumu tatu, tena iwe ni ya udongo ama chini haina floor. Nyumba ambayo hata wewe ukiona kabisa unaona kabisa yule mtu anapitia maisha ambayo ni magumu. Kujenga si rahisi hata kama ni nyumba ya matope, lakini mnielewe vizuri. Ninaelewa mtu, nimemaanisha mtu ako na nyumba, ako na shamba ya eka 10. Huyu mtu kwa mentality yake, shamba huwa haiuzwi, ukiuza shamba ni kama unatupa, sijui nini, sijui nini, nitaachia watoto urithi, hata pengine una watoto wawili ama watatu. Na watoto nao wanasoma shule, wanasoma elimu duni. Watoto wako wanasomea elimu duni. Na pale maisha mnayoishi hata kula ni shida. Kula kwenyewe kupata lishe, chakula cha kutia kwa mwili, ndio mwili unawiri, ni shida. Uko na shamba ambayo ni prime kama eka 10. Hiyo eka moja inanunuliwa kama milioni 2 ama milioni 3. Unasikia? Ukiambiwa unaweza kuuza kama eka 3, ukapata milioni kadhaa, ujenge nyumba nzuri, kama ni biashara uanzishe biashara nzuri, uanzishe kama biashara yenye inaweza kuwa inakupa kipato, watoto wako waishi vizuri, ujengee hata watoto mahali kwa kulala, mahali wanaita ni nyumbani, nyumba nzuri. Wewe unasema, siwezi kuuza ardhi mimi. Ardhi siwezi kuuza. Kitu ya kwanza wewe uelewe, ukiuza ardhi, ukiuza kama una eka 10. Sisemi kama uko na kidogo uuze, nasema kama uko na kubwa. Yule mwenye unakuja kuuzia, kitu ya kwanza anasaidika. Yule ni mtu ana mahali kwa kuishi tuseme. Ama ananunua mahali afanye mradi fulani. Yule mwenye unamuuzia, ujue hata usipouza atapata mahali kwingine wa kununua. Hilo ndio ni point uipate. Usipouza yule tajiri lazima atapata mtu mwingine na atamuuzia. Na unapouza, huyu naye unamuuzia anapata kusaidika. Kama ni mtu alikuwa hana makao, anapata makao na yeye anakupatia pesa, pesa ambazo zinaweza kusaidia maisha yako na watoto wako. Hivi wewe uko na shamba ya eka 10, huwezi kuuza hata eka moja kwa sababu ardhi haiuzwi, ardhi haiuzwi. Nyumba yenyewe inavuja, mabati ni ya kitambo, mabati hata hayaangaliliki rangi. Hata ikizidi nyumba ni ya udongo, watoto wako, watoto wanasoma elimu duni, elimu ambayo mtu hawezi jieleza. Sasa umeshikilia hiyo shamba, utakufa mpaka uache watoto wengine ni waanze kuuza sasa. Ama watoto waje wapate pesa wa develop. Una shamba kubwa ambayo hata kulima huwezi. 80% ama 70% ya hiyo shamba ni kichaka. Ni haulimi, hauna mifugo na huwezi uza usaidie familia yako ama ujenge nyumba nzuri na uweze kusomesha watoto shule nzuri. Ama uanze biashara ambayo itakuwa inapea familia income mzuri. Ama ufanye kilimo biashara. Uza sehemu ndogo kidogo, hii nyingine i-develop, ufanye kilimo biashara. Wewe huwezi kufanya hivyo. Nani atakwambia utakufa maskini wewe? Utakufa bila kitu kabisa, yani si siri. Hapo hakuna siri. Mimi si tajiri, sina mali, sina mali, mimi ni maskini wa kawaida. Lakini hiyo ni jambo ambalo ninaliona. Utakufa wewe ni maskini, oe hai, utateseka miaka yako yote, pita, nyeshewa, nini, ishi kwa shida, kula ni shida, ukigonjeka kujitibu ni shida kwa sababu huna pesa na una ile financial muscle, una money muscle hauna. Lakini utakuta mtu mwenye anatumia, mtu mwenye ako vizuri hapo. Hata ako na eka 5 tu atauza mbili, amejenga nyumba nzuri, ama anaanzisha jambo ambalo litakuwa linaleta kipato pale nyumbani mpaka afe. Ama hata ukicheza ajenge, anunue ploti mahali pengine hata ni town, ingine ni pazuri zaidi ya pale, na ajenge rentals, ama afanye biashara ambayo kila mmoja akipita anaangalia. Kama yule jamaa aliuza shamba, lakini we, ile pesa ameifanyia kazi. Lakini kama una ile mentality ya kuwa shamba haiuzwi bana, shamba haliuzwi, utaishi hivyo. Shamba haliuzwi kwa wale wenye wana mali. Kama una mali, hauhitaji pesa, unaishi vizuri, shamba huwezi, utauza kwa sababu una shida gani? Lakini kwa sababu una chochote, pengine una mifugo mingi, una ng'ombe wengi, wewe mwenyewe unakaa mahali penyewe hapaangaliliki, watoto wako wanakula kwa shida. Ni za nini hizo mali za hapa duniani? Zinafanya nini duniani? Ulipewa kwa sababu gani? Si ulikuwa unavaa ukae tu bila. Ulikuwa unavaa ukae tu bila, ukae pale penye unapaishi na kwingine kupewa wale wenye wanaweza kudevelop. Wale wanaweza kufanya kilimo biashara walime, wale wanaweza kulima chakula cha kulisha Familia zao walime. Wewe sasa haulimi, pale unalima ni 20%. Kule kwingine kote ni kichaka na msitu, hauna ng'ombe, hauna mifugo na unakaa maisha ya kimaskini. Manze, mtu akiwa na mentality kama hiyo nimeiona na wazee wetu mpaka kule inatokea. Hata vijiji, hata kule mjini, kule vijijini hakuna maendeleo. Hakuna maendeleo kabisa. Na mtu wa aina hii, mtu wa aina hii ninaongelea, hata kununua kiatu cha 2,000, aingie dukani kwa botiki anunue ya kiatu cha 2,000, hawezi. Hawezi manze, hata anaona ile pesa ni nyingi, hata anatupa. Anaona ile atanunua cha mbali ya shilingi 200. Suruali ama t-shirt ya 1,000 avae ang'are. Nguo hawezi kununua mavazi mazuri kwa sababu mentality yake iko pale pale. Hii pesa ninatoa leo nanunua. Yaani hawezi vaa vizuri. Kwanza utavaa vizuri vipi na huna pesa, una mali zenye zinaweza kukuzalia pesa na ukaishi vizuri, lakini wewe mwenyewe unaona ni kana kwamba utakuwa yule mwenye pengine utauzia, utakuwa unaona ni kama unarusha. Yeye atakupa pesa lakini utakuwa unaona kama unarusha, sijui nini. We. Watu na hebu watu wanawafunguke. Watu wafunguke macho. Mimi sina mali kama hizo, lakini watu wangesema, watu wangenisema sana yani. Watu wangenisema manake mimi ninaamini katika kujituma na kujaribu. Ninaamini katika kujituma na kujaribu, kung'ang'ana na kung'ang'ana kutafuta mbinu ambayo unaweza kufanya ukaishi vizuri. Na hata si mimi sana, hata watoto. Watoto waishi vizuri tu. Watoto wakae vizuri. Watoto wakae vizuri. Hivyo tu. Lakini mambo mengine mazee, ya hilo jambo nimeliona sana yani. Maskini nikimalizia, kama wewe mwenyewe unaweza kuwa na roho ile ambayo unaona hata kuna issue ya kuwa mtu anafanya jambo lake. Mtu anafanya jambo lake. Unaona? Mtu anaweza kwa mfano ana kitu anauza. Ile kitu hata haikuhusu wewe. Haikuhusu kabisa. Ule mtu kwa mfano ile kitu anauza kama 100,000. Ile pesa anahitaji afanyie jambo ambalo ni muhimu kwake kwa maisha yake. Unaona? Na ni kitu pengine hata hana msukumo sana, lakini anataka kujisaidia. Kwake haimvai, tuseme kitu ambaye haikuvai. Kuna ile kitu unauza kama mimi nishawahi. Mimi nishawahi kuwa na asset nikauza na mpaka leo huwa naona kabisa ni kama nilifanya mistake. Huwa nilifanya mistake kwa maisha, nilikuwa na kitu ambayo ni muhimu kwa maisha, ni kitu muhimu sana nikauza. Na kuna pesa nyingine ukishika, pesa za zingine huwa inaweza kukusaidia ama ikakuponyoka. Lakini tunaishi katika kusoma, tunaishi katika, we are still learning. Tunaishi katika kuna, unajifunza vile dunia inavyoenda. Lakini ukiona mtu anauza kitu chake, hujui unataka kufanya nini. Ile kitu pengine hata ni scrap kwake. Wewe unataka kuingilia, unambia, hii ni kama unarusha nini? Wewe una mentality ya kimaskini na haufai katika jamii na maendeleo. Na wakati mwingi watu wa aina hiyo huwa ni wale watu wenye ukimwangalia hana nyuma wala mbele. Hana nyuma wala mbele. Ni Fundi Martin, muwe na siku njema. Thank you very much for watching. Subscribe, kindly subscribe to my channel. Kama wewe ni mgeni, subscribe to my channel hapo YouTube. Hiyo namba nataka ipande kidogo, at least utakuwa umesupport hiyo channel yangu, na Mungu akubariki.